Western. Watu wetu mko tayari tuandamane? Bei ya unga ishuke, bei ya mafuta ishuke, bei ya sukari ishuke, bei ya chumvi ishuke. Hebu nione wangapi wako tayari tuandamane siku ya leo. Hawa watu wa Kenya Kwanza walikuja hapa, Bwana William Ruto, si walikuja hapa? Walikuja na Musalia na Weta, si walikuja hapa? Waliwadanganya watu wa Luanda na watu wa Western na watu wa Kenya, ati wakiingia nyuma ya siku 100 bei ya unga itashuka. Imeshuka kweli? Walisema ati siku 100 bei ya mafuta imeshuka. Imeshuka kweli? Zimetoka 8% zimeenda 16%. Hiyo ni kupanda ama ni kushuka? Si ni kupanda? Si basi waliwadanganya? Sisi leo tuko hapa kuambia watu wa Luanda, mulichagua mbunge mtetezi shupavu. Kazi ya mjumbe ni kuchukua ujumbe wenu hapa Luanda, aende kule bungeni aambie Ruto, Luanda korokoro imepanda ni shilingi 200, kusiaga ni shilingi karibu 20, mafuta imepanda karibu shilingi 200, sukari imepanda zaidi ya 200. Maisha haiwezekani, imetushinda. Sio ndio ujumbe wenu? Huyu mjumbe wenu huyu Dr. Maungu, kwa wajumbe wote wa Vihiga County, yeye ndiye alipeleka ujumbe wenu, akaambia Bwana Ruto kushukisha mambo, kupandisha sukari ni no, akapiga no, makofi kwake. Akasema kupandisha mafuta ni no, makofi kwake tena. Lakini kuna wenzake kuanzia na Bwana Omboko Milemba wakasaliti, wakasema eti mafuta ipande, ati unga ipande. Na mimi nasikia ati Omboko Milemba anataka kuwa gavana. Sasa hiyo watu wa Luanda, mnaweza kuwa mtu wa kupandisha unga bei ati akuwe gavana wenu?
Western Kenya imedharauliwa miaka mingi sana. Western Kenya imedharauliwa na wale ambao wamechaguliwa, lakini this is the first time ambaye sisi Bwana Seneta, Bwana Hamisi na hao wabunge wawili hawa pamoja na mheshimiwa hapa tumeamua kwamba spokesman ya Mluhya kuanzia leo ni Mheshimiwa Oparanya.
Hatufanyi hivi kwa sababu tunapenda, tunafanya hivi kwa sababu tunawatetea. Na ndugu zetu polisi, nimeona mmekuja. Mimi nataka kuongea kama seneta wa hii kaunti. Ninawaambia ndugu zetu, nyinyi ni kama sisi, mko na tumbo kama sisi, mnaumia kama sisi. Kwa hivyo mkiona wananchi wanaandamana kwa amani, hapana rusha tear gas. Na kama wewe ni polisi na unarusha tear gas, tutakutana na wewe kule bungeni. Wananchi, mnakubaliana na mimi?
Kwamba sisi kama Luanda pia tumechoka, sivyo? Tunasema kwamba gharama ya maisha imekuwa ni juu sana. Mama mboga wa Luanda ameumia, bodaboda wa Luanda ameumia, sio? Kwa hivyo leo tuko hapa kuambia Rais Ruto kwamba Luanda pia tumekataa. Gharama ya maisha imekuwa juu sana, sio? Kwa sasa wamesema kwamba ni bottom up, imekuwa hasa maisha ya kugharamisha wananchi. Sisi kama viongozi wa Luanda tumesema kwamba leo hii tumekuja pamoja kusema kwamba sisi kama watu wa Luanda tumekataa maisha ambayo yamekuwa ni magumu, sio? Luanda no! Luanda anasema no! Luanda anasema no! Sema no! Tawe! Tawe!
Tuambie Ruto tumechoka na maisha, sivyo?
Tunasema gharama ya maisha kwa bodaboda iko juu na kwa mwananchi wa kawaida iko juu.